Mgombea ubunge kupitia chama cha wananchi CUF jimbo la Masasi amesimamishwa kufanya kampeni kwa siku 5 kutokana na kufanya mkutano eneo ambalo ni tofauti na lile alilopangiwa kutokana na ratiba yake ilivyokuwa ikionyesha. Kundambanda amekubali kosa hilo na kutumikia adhabu hiyo, huku wabunge wanaounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA wakiendelea kufanya kampeni katika jimbo hilo. Taarifa kamili na mwandishi wetu Joseph Mpangala.
Licha ya kusimamishwa kwa mgombea huyo, baadhi ya wabunge wameendelea kufanya kampeni huku wakiwaomba wananchi kumchagua Kundambanda kupitia chama cha wananchi CUF kuwa mwakilishi wao ifikapo tarehe 20 ya mwezi huu.
Mtwara Corridor ilikuwa ni mradi wa ukombozi kuiunganisha kusini na mikoa ya kama nyanda za kusini, kuiunganisha kusini na mikanda kaskazini. Leo Mtwara Corridor iko wapi? Mtwara Corridor imehamia Bagamoyo. Watu wa kusini tufanye nini? Watu wa Masasi tufanye nini? Tuone kwamba CCM hawatutakii mema.
Tunatoa wito, tunawaonya mawakala wetu, atakayekuwa wakala wa Mheshimiwa Kundambanda, wakala wetu wa UKAWA, ukienda ndani ukatuzingua, ukachukua pesa za kina Chuachua, ama zako ama zetu.
Tunataka tuuze mazao yetu katika bei bora tunayotambua ili tuhakikishe maisha yetu yanasonga mbele. Sasa hivi kupata huduma za afya imekuwa ngumu. Hata tukasema tunaboresha vipi huduma za afya, utapata wapi wewe hela ya kwenda kutibiwa wakati mazao yako unakopwa?
Uchaguzi huu unajumuisha wagombea watano ambao ni Omar Timothy wa ACT Wazalendo, Chuachua Rashid wa Chama cha Mapinduzi CCM, Angelus Thomas wa NLD, Ismail Makombe Kundambanda wa CUF pamoja na Soleh Ahmad wa Chadema, ambaye hata hivyo amejitoa kumpisha Kundambanda wa CUF ambaye anaungwa mkono na wabunge wa UKAWA. Uchaguzi huu mdogo wa jimbo la Masasi unakuja baada ya kufariki kwa aliyekuwa mgombea wa ubunge wa NLD Emmanuel Makaidi. Joseph Mpangala, Star TV, Masasi, Mtwara.